Ndio maana kama ushawahi kukaa na wanandoa ukasikia stori zao, mimi nakumbuka kuna kipindi ambacho nilikuwa na waenjoy ni chuo.
Happens, mi ndo nishafika mwisho hapa. Mm.
Mnakaa kwenye kimbweta hivi na watu ambao wameolewa.
Yes, nakumbuka.
Nasikia bwana mimi basi tu nipo pale, unajua nipo tu kwa sababu watoto wakue.
Nipo tu pale basi ya.
Umeelewa?
Wakue, ndio.
Ikisha kwa hivyo huyo mtu ame give up, amekata tamaa.
Amekata tamaa,
Kwa nini amekata tamaa? Matukio ambayo anayajua.
anayaona.
Yeah.
Mm.
Ndio maana siku hizi unaweza kuona pia mpaka serikali inaingilia kati, kwa maana simu ya mwenzako usiishike.
Mm. Ya, nimeona ile eh.
Kwa nini? Wanajua simu ndo zina shida kubwa sana kwenye ndoa.
Kupekenywa simu za watu sio shida kubwa, ni kweli.
Kwa sababu kuna mtu ukichukua simu yake ni kama bomu la machozi la Iran waloipiga Israel.
Unaweza ukapata stroke at the same time
Yaani simu ina, yani unaweza ukishika hivi kitunguu saumu kikasome, kitunguu maji ndio chenyewe.
kabisa.
Yaani unaweza kusoma ule message mpaka unasema hivi huyu ni Muitaliano, Mvenezuela au Muargentina?
Eh, acha tu.
Ndio serikali sasa inaingia sema kwamba jamani wenza, ni kosa la jinai kushika simu ya mwenza wako.
Ndio, wameona mbali.
Umeelewa? Kwa sababu wanajua leo ni kitu kibaya, kwa sababu mwenzako akijua kama mwenza wangu ananicheat, si ndio?
Mm.
Asipokuambia ni kitu kibaya.
Ni kibaya.
Kwa nini? Anapanga kufanya proof.
Yes.
Akisha prove wewe hujui anafanya kitu gani.
Mm.
Siku umelala unashangaa maji ya moto.
Kweli
Siku umelala mafuta ya moto.
kabisa kabisa.
Hizo scenario zote watu hawachomani kwa maana tu ni suddenly.
Hapana.
It was a process.
Ni process. Mtu amejipanga.
You see?
Yule dada mpaka amechomwa na mkaa alafu haijakuwa recognize, ni kwamba alipanga mkakati wa muda mrefu yule alipanga Nitamfanyia hiki na hiki, yes.
Yeah. Yule alipanga kwamba mimi huyu amenifanyia hiki na hiki na hiki na hiki, na mimi nitamfanyia hiki na hiki na hiki na hiki. Na yule hakujua, kwa sababu angejua angekimbia.
Yes. Yeah. Angekimbia.
Umeelewa?
Mm, ni kweli.
Kwa hiyo ogopa sana mtu ambaye anaweza akafanya kitu labda umemsaliti, lakini still ana act normal.
Haongei. Ah, ogopa sana kwa kweli, yeah.
Yaani normal tu, bwana umeendeleaje, umekula, umekula.
Yes. Mm.
Huyo anakuwa anawaza nifanye kitu gani ambacho duniani nitakumbukwa.
Eh. Mm.
Unajua ogopa sana mtu ambaye anasema nataka nifanye kitu ambacho duniani vizazi vikinisoma mimi vinasema oya kuna mwamba.
Atuachie historia. Nitakumbukwa. Ah, alifanya tukio moja.
Umeelewa? Kwa sababu anajua hata nikimwekea sumu kwenye chakula, yani mimi hiyo kitu cha kawaida, si kama mtu kamwekea panya.
Itajulikana. Yeah.
Kwa hiyo usaliti ni kitu kibaya sana kwenye ndoa, ya, na hasa mwenza wako akifahamu kama umemsaliti.
Sana sana. Mm, ndio.
Ya, na kama nilivyokuambia hatufahamu background, mwenza wako katokea wapi, ana hasira kiasi gani.
Mm. Mm.
Unajua kuna mtu fulani anaweza akiwa na hasira anachukua chochote kilichokuwa mbele na kurushia.
Ndio.
Kwa lazima uweze kujua unaishi vipi na mwenza wako.
Ni kweli.
Umeelewa?
Mm.
Kwa sababu issue ya kusaliti ina maana tayari imeshaondoa trust.
Kabisa.
Wenyewe wanakuambia trust is like a glass.
Kabisa ikivunjika.
When it's broken, you will never fix it.
Yes.
Umeelewa? Ndio maana wanasema ni kazi sana kufanya kazi na wazungu au ngozi nyeupe.
Mm.
Kwa sababu ukivunja trust ni ngumu yeye kukuamini tena. Kwa sababu anaamini kama umeweza kuvunja, wewe unaweza ukavunja tena.
Mm. Unaweza, unaweza ukafanya tena hivyo.
Na ndo hata hivyo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mwenza wako atavyohisi unadhani kwa nini wanaume wengi wakisalitiwa na wake zao hawawezi kurudia hayo mahusiano?
Kwa nini?
Kwa sababu mwanaume ameumbwa ni mtu mwenye kinyaa sana.
Okay.
Yaani anaamini kwamba mimi ndo natakiwa, mimi ndo niwe mimi hapa.
Okay.
Regardless yeye labda pia naye anafanya, ana mizunguko yake ambayo ni kama bajaji, ana plate number, anaweza akaenda Kimara akaudikologo, lakini yeye anaposikia kwamba bajaji yake imegonga labda mstimu, anawaza hii bajaji imegongwaje kwanza?
Yes. Mm. Okay. Yes. Mm. Eh. Yes.
Kwa nyuma, kwa mbele, huyu jamaa bajaji alikuwa anaiendeshaje? Unajua kinachomfanya aumie ni zile imagination, bajaji imegongwaje? Kwa hiyo kinachomuuma mwanaume sio bajaji, bajaji imegongwaje, na yule dereva alikuwa anaivutaje ile bajaji.
Mm. Okay. Okay. I understand you.
Kwa hiyo kinachofanya mwanaume asiku, yani wewe ukiona you are dating with a man and then you cheat and then a man no, usiendelee na mahusiano.
Uh-huh. Yes. Yes.
Kwa sababu mwanaume anakuwa anafikiri kila siku, kwa hiyo mwamba alifanyaje?
Oh. What happened?
Mwamba alivuta bajaji.
Eh.
Mwamba bajaji alisukuma mwenyewe au alisaidiwa?
Yeah. Yeah.
Mwamba hii bajaji, yani kwa sababu vile vinakuwa vinamtesa. Alafu kuna muda aenda kwa washikaji zake, mwanangu, mama yenu mdogo yule shemeji yenu bwana. Juzi nimemfumania. Watamwambia, shughuli imeisha. Kuna watu wanakamia. Yaani wewe utakuwa kuna jamaa akamchukua kamuingiza kichwa kwenye friji, bajaji imetoka.